Na hapa niko na mwandalizi wa ile movie ya Mvera, Mr. Daudi Anguka. Inakuwaje?
Niko poa bro.
Uko poa?
Sana.
Mwanzo napenda pamba.
Eh, bwana tumeng'ara kidogo, asante bro.
Pamba kali. Unazingatia nini kuvaa?
Ah, kuvaa tu aga na designer wangu aitwa Remi. Yeye ndo nitengezea hizi nguo na kunipatia.
Mwanzo hongera sana kwa movie hii ya Mvera kwa sababu tena imekuwa kubwa, kwa sababu watu wamekuwa wengi nje, kwa sababu ndani wamejaa.
Yeah, ibidi tulichukua hall mbili zote zilijaa na bado hatukuwa tunataka kuja na imekuwa support kubwa sana.
Ulitarajia labda hii turn up itakuwa hivi?
Haki sikutarajia, tulivyoanza ku market tuliomba tu audience waweze kuja na support ikawa nzuri na kila mtu akaweza fika. Yeah.
How was the feeling? Kwa sababu unaona vile saizi watu wako na love, wako na upendo, wameenjoy sana.
Imekuwa kubwa, imekuwa kubwa na mimi nitakusema tu asanteni sana na hiyo support izidi kwa kila mtu ambaye ataleta content yake hapa, isiwe Daudi peke yake.
Labda wakati wa kuandaa ile nini, labda ilichukua muda gani? Kwa sababu najua una muda, hauna muda mrefu, labda ilikuchukua kama muda gani labda kuandaa kila kitu?
Kutengeza story ilinichukua 2 to 3 years, kushoot ilinichukua one month. Kwa ajili nao kushoot ni very expensive, eh? So kidogo ilinichukua time. Yeah, but so far nashukuru teamwork ilikuwa na tukaweza kumaliza. Yeah.
You have been this kwa muda na umekuwa ukiandika movie nyingi sana. Unadhani siri ni gani ili mtu labda afikie level kama yako ama uwezo kama wako? Unadhani siri ni gani?
Nadhani hakuna shortcut kwa kila kitu, ni wewe mwenyewe kuamua taka nini na kuweza kupush, na ndio maana industry iweze grow. Yeah.
Labda kuna changamoto mbili tatu mlipata kwenye ile filamu.
Changamoto ilikuwa nyingi, kuanzia kwa finance, kuweza kuweka vitu kila kitu pamoja, kuproduce movie peke yako si rahisi. Ukiona imefika Cinemax hivyo, imechukua time nyingi and tunaomba tu tuzidi kusapotiana.
Na ulizingatia nini? Kwa sababu wale watu pia wameact pia, tumeona kuna mastaa wengi kibao ambao wamekuwa pale. Ulizingatia nini kuchagua wale makasi?
I think story kwa ikikufit lazima kwa nikupatie character. Aga siangali story ndio inachagua alafu mimi nikuchukua. Ndio.
Mwanzo kuna gari mliharibu hapo, hatari.
Yeah, ilitucost karibia 600,000 hiyo gari na imagine ni scene ya only 5 seconds.
Sara,
Hauoni vile ni ngumu?
hatari.
Yeah.
Okay, hongera sana, movie imekuwa poa sana na sisi tunakupa maua yako by the way, kwa sababu movie imekuwa kali sana. Shukuru sana pia kwa mwaliko pia.